Yaje wasee, ni Alberto hapa Maisha States. Naanza job hii ni wiki ingine tena. Siku ya ngapi? Leo ni Wednesday, January. Naanza job asubuhi na mapema. Wasee si wengi bana, ni mimi na sijui wasee wangapi tuko hapa leo. Bana. Chapa squad yangu ya kwanza ndio hiyo nimeanza. Niko njiani sasa. Pale karibu na Minneapolis bana. Va majale jale ni aje, acha nitoe hizi makofia bana. Hii joto itaniua hii. Kuna freeze maboringo, nikawasha kila kitu heat na kila kitu. Kisa hii maziwa imekuwa heat ni aje. Mpaka na sweat saa hii. Lakini ndio hivyo bana. Ni make sure nimeanza clock. Nimeanza. Niko nishaianza already, hata sijui nini happen. Imezimika tena. Niko msee wa mwisho bana leo. Acha nichape clock haraka haraka. Nafanya Lake Street Bridge, Minneapolis. Alafu naenda CSM. CS capital S capital M South Peach. Itakuwa Maple Grove. Kapoa. Maze nachomeka hapa ni aje? Na freeze maboringo. Tuweka natoboa before light ni wai. Na freeze maboringo before heat wake, alafu heat wake nachomeka ni aje? Light imeniwahi bana. Bana. Jale moja, jale ya pili. Gari inazusha bana, sina belt. Sawa sawa Volvo. Manze niko disorganized leo. Sawa tuende basi. Nimevaa long sleeve, nimevaa shati moja hapa ndani, alafu hii shati ingine, alafu hii, alafu ile. Bundle up, trao na mbili pia. Kuna ile insider, alafu hii outside pia. Pa nataka baridi bana. Navaa mask, nafunika face face. Kila kitu nimejikava bana kabisa. Unaona? Na make sure mazee hutaki baridi kuchape kabisa. Jumuaga sensitive sana hiyo story. Unaona? Kama usha make na uko mtaani wewe utakuwa Kenya sasa uko summer. Unaona? Sasa nitoe jale bana. Na vile nanileta juu. Muibeba, unajua huwezi jua. Au sema it's better kuwa over prepared than under prepared. Unaona? Ile reflective ile. Hata kiti inanichoma ni acha nizime pia. Unajua pia nina heated seats bana. Acha nizime ya kiti pia inanichoma nianze. Kapi? Ndio hii hapa. Mpaka nina massage hapa. Sijui nike massage, acha nike massage kidogo. Si noma sana lakini ni poa kidogo. Massage. Niko maya hivi.
Hiyo heat maziki inanichoma ni aje? Inakuwaga hivyo. One time una heat, one time uko dry. So sijui view inakaaje. Na try kitu kingine mpya. Check hiyo msee bana. Tavukaje from the other lane? Akinifurahisha. Kitu na chana eh. Ni asubuhi na mapema bado. Ah, kiti kinanichoma hapa. Koti inanichoma. Ninge drive aje na hiyo joto bana. So ni siku ingine bana, niko kwa dump truck leo. Nimetry kuposition hii camera nimeshindwa. Sasa nimeiseti tu vile nimeiseti saa hii. Umeona? Chanzo massage bana. Hii sitaki story saa hii. Takuwa tu comfortable. Hii truck iko na heated seats na massage. Unaona? Si massage ile strong sana, ile tu mild kiasi. Cheki mwingine, unaingia alafu unashika brake mbele yangu bana. Na mimi ni truck. So upenda kufa. Oh man. Fanya ukarabati bana, hii kitu mazee ni hard sana ku adapt. Nataka kufanya ukarabati hapa niweke GoPro in face. Hakuna story mob. Hope sasa imekuwa poa kidogo. Twende bana wasee, twendeni. Hii heat ni mob sana. Acha nikate kiasi. Kamaji. Bado baridi. Mwacha kiasi mzima ya maji kwa truck. Sijui tuko ngapi leo. Hii ndio truck ya mwisho. Chelewa kiasi leo. Oh. Oh. Ndio bana, morning mazee, bado usingizi, bado sijaamka poa. Washo temp. Temp ndio hii. Wala wako curious. Temp ndio hiyo. Naona. Sijui kama mnaona temp. -6. Highest later kwa -2. Ah, mazee. At least uishi hapa, si ati ni msituni, kuna mahouse na heat. Naona pia gari na heat. So hii ndio difference. Usikuwe stressed up sana. Kila building iko na heat, kila gari iko na heat, at least kila gari. So usiumie sana useme, "Hey mazee, hiyo maisha siwezani naye." Oh. Bado usingizi bana, kamenyamaza kivyangu tu hapa hivi sasa hivi usingizi imeanza kunikamia. Wanachimba tunnel, tunaingia ndani tunachukua mchanga. Hii project imekaa sijui ni miaka ngapi sasa. Tangu 2019. 19, 20, 21, 22, 23, say 24, 5 years in. Lakini wako ile finishing stages. Kana maliza maliza. Unaona? Kuna kusema unaona, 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 sijui nitoa wapi hiyo habit bana. Mwacha pia mambo ya trucking hapa hivi, lakini nakaa mambo ya business ndio wasafa. Ikianza ngaini hii channel nifa kudo vitu za business. EMI, emiaudio.com. Hapa ni mubuy vitu zangu by the way, maspika na nini. EMI. Wasawa poa sana. Hata wako na YouTube channel. Sijui nikawasaidie, kuna haja. Maana sometimes huwezi weka effort ya yaani sijui nianzie wapi hii story. Nimekuwa na best yangu fulani, nilikuwa na yeye tuna try kuduma video. Sawa. Hapo I wanted a reason to do something, a reason to. So nika team up na best yangu fulani, akameanza ka story fulani hivi. Wana iko ya ku preaching, wana preach. Nikasema mimi sitaki ku preach, mimi nda record because I needed something. Umeona sasa? Ile ndio itani keep busy. Yaani unajua lazima ukuwe na goal. Nilimwambia kila siku kuwa na goal. Sasa nyinyi kamini mdu, you just guys do your thing. I'll be the audio visual manager.
Don't worry about it. Tukachanga changa do, tukaambiana ni aje, tumechanga do, si tubuy equipment basi. Huyo msee chairman akaanza sijui ati oh, unajua nini nini. Sasa shindo mazee, si tumechanga changa do. Watu wakasijui, okay, mna understand. Tukawasea yani tunaanza ka organization so wanne. Ni non-profit by the way. Since okay, we want our videos ikuwe na better quality. Mimi akinimeet ni kwa YouTuber na kamera moja. Unaona? Kamera moja tu. So singetoboa kushoot watu wote ki a little bit professional. Nikamshow, why don't you buy the cheapest cameras tatu? Angle moja iko hapa, angle nyingine iko hapa, alafu mimi nichukue ile I run the audio and visual. Hii ni watu watatu, hiyo si big deal. Sema sawa. Watu kwenda committee. Alafu hiyo msee sijui ni kama job yake ilikatika. Unaona? Job ilikatika. So vile job ilikatika, hiyo ganji ya nini, hiyo ganji ya actually ganji yake ya first alinilipa ndio nilibuy naye drone yangu ya kwanza. Drone yangu ya kwanza ilikuwa sauti inapotea bado ama nini? Drone yangu ya first ilikuwa sare, ni kind of ilikuwa sare. Umeona sasa? Nilipoa hiyo drone nikabuy drone. Nikajifunza nayo. Hiyo drone imenifunza kufly drone. Ilikuwa tulikuwa tunadu kitu karibu every week. Ni every week ama one, ilikuwa every 2 weeks na record. Ana edit, asema I'll edit myself. Nikimpatia hiyo edit afanye yene, ameikalia tu. Ako busy na job. Ah, mazee shida huyu msee niache bana. Ikaenda okay sawa, tuliwacha basi mimi ni wa record. Alafu ananiambia venue last minute, oh, it's today at 4. Nasho, I have to get there 1 hour before time. Juu sasa aelewi mimi nafaa kuset up vitu. Wana come late, alafu anangojea, alafu anaboeka, alafu hata wa shoot. Ah, mazee. Unajua uko na msee mna work na msee na wewe una bidii na yeye ana bidii, anakukill morale yani, unaona? Ka historia kwa coach wa health. Kuna msee fulani mazee nimeweza kumcoach. Msee ni mnono vibaya, mnono vibaya. Mdungulu vibaya. Sitaki kusema vitu mob. Nataka kumcoach namwambia msee, wewe ni mnono sana, unaona? In terms of kama hizi ma measurements za hapa nini States, alikuwa kama so tatu na, unaona, so tatu na kitu, so tatu na 80. Unaona? Mimi nikianza nilikuwa so mbili na 22. Yeye alikuwa so tatu na 80. Unaona sasa? Kamsho msee wangu mazee, wewe hata kujifika before ufike so mbili na kitu itakuwa hard. Tufanye hivi. Tuchape ile 6 goals, 6 months goal. At least lose 50 pounds. Poa, poa. Hizi ni realistic eh. Tukaanza. Siku ya kwanza akaenda poa, aka lose 7 pounds. Wiki ya pili aka lose sijui 1 pound. Wiki ya tatu ananiambia ati mazee naenda kwa grandmother yangu, so nakwambia naenda kudishidishi nini nini. Kaambia msee wangu mazee, si unasema tuko diet plan eh. I'm sure unajua it's much easier ku gain weight than ku lose weight. So uko sure utakwenda udishidishi? Ati mazee ni grandma, siwezi kataa. I'm sure kuna vile unaweza go around it. Msee akaenda akaharibu kabisa. Kuna next time aka lose any pounds. The fourth week akaanza kuongeza sasa tena ila alikuwa ame lose. Nikimuuliza asema ati yeah, na do hivi na do hivi, ndio sasa sina job, anaanza my excuses. Mazee. Sasa mimi nashinda msee ni aje, akaanza kuni drain. Alini drain yani energy. Juu napigia msee na kuwa na yani session ni baadhi ni bure, yeye hata tujaanza ku official, hata silipwi, ile ganji tu bure ile. Ile kama naokolea best. Mwezi mzima amenihanda. Alafu nikimpigia simu anza story niambie story ya trucking. So ni kama nataka free consultation ya trucking. Unaona? Eh, mazee ni drain mazee. Mpaka sasa alafu ubani ile alikuwa pia ni mto, nini msee wa nini wangu, coaches wangu sasa huyu ni rela wake. Sasa nashinda kumtema tu ni TSC. Eh, mazee ni draka sijui mwezi mbili bana. Akia nani? Alini kill morale yani. Kaachana naye. So nikaanza ingine kusema unajua nini? History ya hii history ya hawa sasa haiwezekani kaka church sasa ile church mu endaga church. Nikabonga na hawa sawa leadership kabia niaje. Mimi mwoga na makamera na kamera mbili, si nikam ni record sermon. Ule na preach sermon yoyote ni record. Poa poa. Alafu nikirecord sermon tuzi make my shots, alafu tukuwe na yani nataka tu nikuwe na ile sababu unajua kushoot YouTube kama uko alone ni hard sana by the way. Sababu you have to come up with the material, ukame up na alafu sababu msee kama mimi muaga behind the camera most of the time. Sipendi kukaa mbele ya kamera. Unaona sasa? Si nikaa mtu nika invest na makamera, zile kamera zangu zile mtumia kwa video hizo mbili, niko na moja extra, ma angle, moja tight, ingine wide, alafu ingine naangalia crowd, natembea naye kwa gimbal nini nini. Video ya kwanza niko poa. Video ya pili sasa akaniambia ati, oh unajua wasana complain, ati shoot shoot nini nini.
Kamsho, so sema nataka hii church ichukue hii ministry ipeleke internet. Eh. So nini mbaya tena? Ati unajua wasee wanasema sijui ati anasema nini, story yake ilikuwa excuse gani? Ati kuna ati wasee wanasema ati kama ati mimi nashughulika mambo ya ile church iko outside and ile wale wasee wako hapa, ati wale wasee wako hapa ndio muhimu. Sasa kasho msee wangu maza. Hii ni job tu ya nini? Hii ni job ya sijui ambia nini. Unaona? Hii si story mob. Hii ni job tu ile very simple. Na kama na record, ikisha record na edit hiyo kitu wiki mzima na keep too busy, ni free. Walikatia pia story pia. Eh, okay sawa, nikaachana naye. Time moja wakuwa na meeting fulani ilikuwa sijui kuna wasee kwa time ya COVID wasee wawezi come. Niambia, "Hey, ni aje? So bring kamera zako na microphone, alafu ndio tu do hiyo kitu." Kama na microphone na kila kitu, nikasema acha nikam show off. Ile ndio at least mtu watu wanijue kile niko naye. Tumekaa tumechapa live stream, tumeenda enda hivyo, imekuwa poa. At least ili work out sababu kuna mse fulani millionaire alini hire kamkumduia nini live stream yake, alikuwa pia na meet na wase wale ni millionaire you do ma movie. So alikuwa ana promote movie yake so California, ma producer. So nataka ingie pia, alikuwa msik. Ni mzae sana by the way, ni mzae, millionaire mzae. Hakutaka ku travel travel. So akasema tufanye virtual. So tukam tumsetia makamera yeye na best yake, alafu alikuwa na meeting ile wa promote hiyo itwaje, promote movie. So yani hiyo story ya hiyo live stream ilikamjua ile time nikidu hiyo kitu ya free hiyo church. Alitukanja sijui ni 120, 150 an hour. Day one niko kuset up tu vitu ilikuwa 8 hours. Day two ilikuwa sasa the thing itself ilikuwa pia 8 hours. Haki ya nani? 120 times 16. Huyu msee alibambika na mimi, alibambika. Akaniambia ni aje, nataka nikuintroduce kwa huyu producer wangu yuko LA. Uende kwa sijui ni itwangaje, production assistant ama ni nini? PA, kitu kaa hiyo. Akaniambia hakuna noma, mimi muta kuingia film. Akaniambia those cameras they shoot 4K, eh. Mpaka nimeanza story sasa. Akasema, hey, mazizi kamera ni ndogo, kwa hivyo technology ime increase. When I was doing this, the cameras were big. We had to rent some, we had to buy some. Nikamwambia najua sijui story yote. Ikienda hivyo pia yeye ule msee alikuwa amelink na huyo mbuyu pia akajichuja. Akaishia sijui California, alihama California. Umeona? Ika break down sasa. So mazee mkiniona kama na do video Maisha States naanza kujirecord mimi mwenyewe. Ni juu hiyo story nyingine ikataka ku work out. Unaona? That's why mtu try kudo video alafu na encourage your sake. Sababu sometimes ukidu kitu hata ikwame, usijali sana kama mbona inakwama. Sometimes the thing is working on you. It's not working for you, but it's working on you. Umeona sasa? So nikasema I'm really trying to build my setup ni record wase. I'm offering my services for free, ndio niko na experience, nobody cares. Umeona sasa? I'm still offering, nobody cares. Umeona sasa? Hivyo tu all the time. So inakuwa more frustrating than ile yani like why am I even doing this? Unakufa moyo. Nimwambia wazee masemu msikufe moyo. Whatever you do usikufe moyo. Why insist? Kwa sababu if it's not working for you, what is it doing? It's working on you. So hiyo non-profit naongea hiyo story juu msami nitumia email jana aniambia ni mwalao afile taxes. Unaona? Kama mimi ni kama part of mimi ni itwangaje, mimi ni part of the team chairman. I mean part of the waitwangaje wale committee. Nikamshow, ah, niko poa tu, niko poa. Ndadu hakuna noma. Sasa ala, kumbe non-profit bado ina exist. Umse job yake ilikatika, alienda na ganji yote. Unaona? Hatukuwahi buy makamera. So ni kama they were just wasting my time. Unaona? Kuna mbuyu fulani pia walikuwa wawili, mmoja ni Mjamaika. Taka bwana huyo Mjamaika ni mshoot pia eh. Ana story mob, mara niko hii, mara niko that, unaona? So mazee wasee, mazee naambia msiwahi kufa moyo bana. Kama do kitu usikufe moyo. Maintain tu kabisa, unaona? Kuwa na hiyo bidii. Sababu you never know, you never know. So sasa kabisa imeenda pile mpaka nimeenda hivyo frustration, frustration mpaka hiyo drone ilibuy ndio ni shoot hizo stories za hiyo nini meeting. Unaona? Drone yenyewe imenifunza ku nini, imenifunza ku fly drone, juu nilibuy hiyo drone for free ya kwanza. Alafu kurecord hawa se ilifunza kurecord wase interview style. Alafu kubuy camera ilinifunza kukuwa more optimistic na kamera mbili tatu. Juu kama usha buy camera I mean, I was making money. When I make the money, I just buy the equipment. Unaona sasa? Bala kuna kuidishi the same same principle ya investment. Nikibuy camera, situmii kama ati nikaa, "Oh, I have a fancy camera, blah blah blah." Hiyo kamera yenyewe hiyo nimebuy, naichukua naiweka wapi? Naiweka kwa nini? Kwa naweka hiyo do, I reinvest back in the trade, in the skill. Umeona sasa bana? But wasoli ni frustrate sana. I felt like giving up all the time. Hata saizi sija arrive, sijafika bado. So ikaenda up kasema, "Unajua nini, this thing is not working out. Now I have expensive equipment, I can't sell it." Ukiambia msee ni aje na kamera hapa, utakubuy? Eh. How much is it? Ambia hii kamera mazee ni nilibuy 2800 na lens, alafu mimi nakuuzia 2800, I'll give you this tripod and everything. "Oh, that's too expensive. How about 900?" Mazee, namsho 900 ni lens peke yake. Nikaona, ah, unajua nini? Achana hii story. This is not working out. So nikaanza kuwa picky. So whenever I do this thing now, whenever I do this, kile mudu mwaga na if kama msee kama anataka nimshutie for free, namshutia for free. That's it. Kaa nilipi. Kama nina time ndafanya. Umeona sasa? Kama sina time naambia, "Ah, you know what? I don't have time." Inaisha hivyo hivyo. Lakini I know now that I've been doing this for a while, sija arrive bado, I'm still on the scratch. That's why na kamera mbili. Sasa kita kulipa photography nachukua. Fanyia wasee discount wanakudharau. Unaona sasa? That's why inafaa ukiingia kwa marketplace inafaa you always trade yani when you're offering a service, always offer services to the highest level possible. Umeona? Acha niwapatie niseme exactly what I mean by that. Hata sikuintend kuongea hivi, by the way, imekuja tu. Yani suppose unauza magari. Do you know which kind of car you want to be selling? Uza Lamborghini, kwa sababu ukiuza Lamborghini moja ni half a million. Na profit margin yako labda ni ile, yani if you sell one Lamborghini a month, moja ni half a million. Labda profit yako ni 100,000. Ukiuza nini 10 itakuwa 1 million. Umeona ile profit yako. So always kama una offer services, offer services at the highest level possible. Ndio uta succeed. Sababu hao say cheap cheap hao watakumaliza, watakukufa moyo, utakufa moyo, watakudiscourage, unaona? Sometimes hata jitoe kwa hawa say, jitoe, cut off from people wanakuwaste. Umeona sasa? Nafanya msee photography, photography ati photography ni nini? Si uende msee wangu. Sasa kuja hapa niingia kwa barabara, enda bana. Unaambia msee ni aje photography? Ati oh, I'll give you 400. Sasa msee sasa 400 sasa ni nini kwa ni baby shower? Eh. DJ amelipa DJ sijui ngiri moja. Hiyo room amerent sijui ni ngiri 3. Food ni ngiri 5. Photography oh 400. Alafu ukishapiga picha watakusumbua sumbua. "Hey, where are the pictures? We want to have them on time." Sasa shida msee wangu bana. Si mimi nafaa kunini, mimi nafaa kunini, nafaa nikupatia discount kidogo. Si nipatie time pia mimi. Mpaka mimi sema siku hizi mushoot, bala shoot raw everything, mushoot JPEG na raw. Sasa kinisumbua nampatia JPEG. Nabaki na raw pole pole. Alafu akinisumbua mara moja hata ulizangi hiyo raw. Nabaki naye na edit, nikiwapigia simu nikiwapatia hata washughuliki. Sasa what the fuck? Hata naanza kucuss. Anyway, poleni. Ni frustration yani. Unasikia? Yani sometimes you will waste your life trying to impress cheap people. Umeona? So acha wasa kufisha moyo hivyo. Avoid wasekao. Utakuwa discouraged pretty quick. Umeona sasa? So siku hizi msema I'm buying cameras for me, for my podcast, for everything me, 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 me. Hivyo tu. Kama na invite msee, nikuwa na dogo naenda nitafute Owen nini, aitwaje Owen huko Colorado. Tukae chini na yeye tubonge, ka podcast hivi. But time niende Seattle, nitafute best yangu wa Seattle. Unaona, tukapiga na yeye story tubonge hivyo, hata kama ni once a month, niko na fly fly. Because I'll feel good when I'm the one doing everything. Kucollabo na wase amko na the same interest. Manze ni hard sana. Wase waonangi hiyo value. That's why sometimes kudo vitu ina take some time ku accomplish juu ya vitu kaa hizo yani. Wase wa take hizo vitu very seriously. Unaona sasa? Wanakufisha moyo, yani unakufa moyo yani mazee. Kasa hii mimi mambo ya diet. Diet nimemaliza sijui by May, nikanisha lose pounds zangu. Coach wangu ananiambia niaje, atienda kwa hii goal ingine sasa. Lose another 15 more pounds. So nimekaa na yeye na maintain, kumbe hiyo 15 more pounds nafaa ku lose na gym sasa, si tena nini na gym, si tena na hiyo diet anymore. Diet nisha max story ya diet. Kumbe huyu msee ni ile jaro Hataki nitoke juu mimi ndio jua vile anajua labda mimi na ganji, so nikibuy hizo vitu anaenda kula commission. So kama anani keep tu in the loop ndiye apate commission. Umeona sasa? Sasa mimi nashindwa huyu ni aje? Sasa mpaka nikamwambia nije nini? Ah, mimi story mimi nimwachana naye. Unaona? Nimejichuja. Kuna vitu za frustrating pia kwa life. Na nawaambia kama example, hata mimi ni human being. Mwaga frustrated sometimes. Ndio nasema kama sisi ma views zangu. Mimi sikuwagi very, I'm not very like charismatic kwa ma vlog na nini. Lakini msanii uzeniaje, hebu ingia Walmart to show Walmart na kaaje shopping. Man, that scares the bees out of me, butterflies out of me, unaona? Niingie place public na kamera, akia nani? Siwezi do hivyo. But juzi nimeingia na kamera, nimeseti hapo nikaingia. Sema siongei na mtu, na record tu, alafu nafanya voice over. Na nimedo hivyo. Voice over tu. Sababu I'm learning. No, I'm learning. Ndio nikiwaambia nyinyi wasema ni nijenga mjui, this is exactly what I mean. Sababu hata kama mu post video yangu inawachwa na wasee kama so moja. Alafu ananiambia Albo, fanya hivi, fanya hivi. Mnanijenga by the way, mnanijenga. Unaona? Wala wananiambia ni aje input mazee, do hivi, do hivi, do live stream. Umeona? Me, I'm not the boss of you. Unaona? Nyi ndio kama boss wangu sababu mtu anani encourage ni better off than mtu anani discourage. Unaelewa sasa? Shafika hii place. So ni mimi maanisha hivyo baadaye. Basi usikufe moyo. Kuwa na ile brave heart. Push, push kabisa, push nini yako, push, push limits. Usikuwe discouraged. Sababu even when it's not working out for you, it's working on you. So keep pushing, keep pushing tu. Unaona? Siogope kitu, keep pushing. Itakusaidia sana hiyo story. Kukuwa resilient. Unaona? Mimi nasoma soma mabook fulani, hizo vitu siwezi comment, ama maybe na comment baadaye, na I will structure how to comment them. Hii story kuna happen ya wase weusi siku ya nini? Siku ya slavery. Mazee nisoma hiyo book bado nikaanza kukasirika, yani nasikia uchungu naanza kukasirika. Mwanzo nasikia yani msee anafanyia yani hiyo hata si binadamu bado anafanya hivyo. Unafanyia madhara wengine yani mpaka unasikia yani ah mazee ah. Kuna book moja inaitwa Antebellum, the Antebellum, akia nani? Ah. Mpaka nashika na hasira yani. Unaona? Nashika na hasira. Yani I do it nasikia tu yani uchungu, nasikia tu ah mazee story gani hii? Unaona? Ah. Nimekudiscourage ni aje lakini ni sawa tu. So muzoeaga hivyo. Muzoea ile vitu zangu ni hard. Yani vitu zangu zoga hard. Don't expect things to be easy. So nimejiambianga tu hivyo. I don't expect anybody to give me a break. Umeona? So nasukuma sukuma tu, I push push push. Radio yangu imekatika, I do job vizuri. Nafanya hata si radio ni mawiring. Na hii truck driving kila siku nafanya ni fix haraka haraka. Sikia soma dump hapa hivi. Sasa ni dump pia mimi hapa. Sasa waulizi. Niji hapa ni dump nijikate. Wacha msikuwe discouraged bana. Nasikia vile kume snow. Ndio hiyo basi. Msikuwe discouraged kabisa. Sijui nimeenda how many minutes? 30 minutes. Sasa sema zee. Video namalizia hapa hivi, tuendelee story baadaye ama vipi? Baadaye kamera ndio ita overheat, si mimi. Niendelee story baadaye. Poa poa se. Sasa basi wazi wazi mazee. Acha ni dump load alafu tuendelee baadaye story. So kama ni first time kwa hii channel, kumbuka jina langu Albo, channel Maisha States. Unaona? Subscribe if you haven't already, like video pia. Na kama una swali, comment down below ama vipi? Na dump load sasa haraka haraka. Dollar box ikienda juu. Hapa siwezi toka nje hapa. Sasa sema zetu na baadaye basi. Wazi wazi.
Kanoti, kanare, body to body, nagusa, ni sare. Ngori.